Tetee. Wacha nikwambie mambo matatu ambayo yanatia madhabahu yako nguvu. Jambo la kwanza ni sadaka. Kile kinatia madhabahu yako nguvu ni sadaka yako. Madhabahu haya inakujua. Watu wanaona mtu ambaye ana mwelekeo. Jina la Bwana libarikiwe. Mafuta hii ya overcomers inaleta mamlaka, inaleta tofauti. Mtu akikurushia mishale, madhabahu yako ile inakutetea. Wakijaribu kupigana na wewe mahali pa kazi, wanashindwa. Wakiweka mitego, wanakuta ni wrong number. Why? Kuna madhabahu inaongea juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Nimekataa, hamutakuwa watu waliowekwa katika vifungo. Kuna watu walikuwa matajiri hapa, siku hizi wanafilisika, ni kwa sababu wamejidisconnect na madhabahu. Kile kitakupatia mamlaka ni madhabahu. Mwambie nguvu ya madhabahu ni sadaka. Muulize, shughulikia sadaka zako. Mungu hapa nikiwa mchungaji wenu bila kuambia ukweli. Ninawapenda maana hata nyinyi Mungu aliwaleta. Wale Mungu amenipatia hatapotea hata mmoja. Na mimi nitawaombea. Nitawaombea maana nguvu ya madhabahu ya kwanza ni sadaka, ya pili ni maneno ile unaongea. Sikia, unaweza kuwa umetoa sadaka lakini ile maneno unaongea huko yanadhoofisha madhabahu yako. Jambo la tatu ni maombi yako. Kuna watu waombi. Nataka nikwambie leo, unapoomba na unanitaja hata kwa maombi yako, tunashikamana katika kiroho na unapata kuwa na share katika madhabahu haya. Sasa mimi naweza kataa kujua, lakini hata nikikuombea hivi kunakuwa na connection, maana roho yangu inakujua. Mungu aliambia Elisha, aliambia Gehazi, ulikuwa wapi? Akasema nimetoka hapa tu kuzunguka kidogo. Akamwambia roho yangu haikuwa na wewe. Wakati huyo mtu alikuwa anashuka, unachukua katani, unachukua dhahabu. Anamuuliza wakati ule wa kuchukua mashamba na pesa, anaambia ukoma wa Naamani umekuja juu yako. Kuna watu wamekuwa kwa madhabahu haya, badala wabarikiwa wanabeba ukoma. Natangaza hamtashikwa na ukoma nikiwa nimenyamaza. Mdomo wangu utanyamaza, nitawaambia ukweli, nitawaambia hii ndio njia, wanangu, iendeeni, na mkiendea mtakuwa na baraka, mtakuwa watu walioinuliwa, hamtakuwa na aibu katika maisha. Sema aibu tunakukataa. Sema aibu tunakukataa. Sema madhabahu yangu yatakuwa na nguvu. Kuna watu wataondolewa kwa ajili yako. Kuna watu wataondoka kwa ajili yako. Kwa nini? Kuna madhabahu yako yako na nguvu. Kuna madhabahu yako yamenenwa maneno, na kuna madhabahu yako ya maombi. Kanisa hatutacheza na maombi. Usiku hapa saa 7 nikiwa naambia wachungaji wengine hapa na watumishi kwa nao wachache hapa tunaomba usiku. Hapa kukiwa kunaonyesha sana. Nawaambia kile kimefanya watu wakuwe wiki. Unajua people hawataki kuwa na nafasi ya kutafuta Mungu, wanataka mambo tu itendeke hivi. Madhabahu yao haina nguvu. Si nguvu ya maombi, si nguvu ya sadaka. Do you know what? Unaweza kuwa hata nyumbani na utume sadaka yako na hiki na hiki hiki whatever I'm preaching una connect hata ukiwa nyumbani, lakini unaweza kuwa hapa na uwe very far away. Msalimia hapo. Mnanisikia upendo? Anasema kuna watu wako katika cages, watu wako katika cages, watu wako katika vifungo, watu wameingia na hakuna mtu anasema okoa, mali yao imekamatwa. Kiswahili inasema namna gani? Isaiah 42 verse 22. Somea Kiswahili maana wakati tunaweza kosa wa Kiingereza. Tunataka nataka mkombolewe. Nataka mbarikiwe. Watu wale watanisikia, wacha niwaambie kama mchungaji wenu. Maana mimi sitakubali kuhubiri hapa tu, nitahubiri kwa mataifa.